Nikiwa na mtoto wa kwanza akiwa na miezi 8, tatizo likanianza tu, matiti ikavimba tu, ikajaa maziwa, ikabadilika ikawa ni damu tu. Sijatibiwa, sijapelekwa hata hospitali. Akanisaidia, lakini baadaye yeye akasema kwa kuwa nimekusaidia basi na mimi nataka ukitaka uendelee kubaki na usalama, kubali
Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo, na ripoti kutokea hapa mtaa wa Sawe, Babati, Manyara, na kutanisha na binti mwenye umri wa miaka 24 ambaye amepitia mikasa mingi katika maisha yake kuanzia ukuaji wake mpaka sasa ambavyo ametimiza umri wa miaka 24. Binti anaitwa Maria Marilda na ni mzaliwa wa Haydom, Manyara. Alikuwa akiishi na wazazi wake na anasema wakati wa ukuaji wao na kwenye familia yao kwa ukawaida ambavyo ilikuwa kwa kabila la Barabaigi, mtoto akifikisha umri wa miaka 10 na basi alikuwa anaozeshwa, na akiwa na umri huo mdogo wa miaka 13 aliweza kuozeshwa na kwenda kuishi na mwanaume kama mke ama kama mama kwenye familia, na haikuchukua muda, anasema wazazi wake waliweza kuondoka, na mpaka sasa hajui wazazi wake wako wapi, baba na mama yake. Ana mkasa na historia kwenye maisha yake, amepitia ukatili wa hapa na pale, na mpaka sasa ana watoto wawili na ajui mpaka sasa wazazi wenzake ambao alipata nao watoto hawa wapo wapi mpaka hivi sasa. Hapa anaishi sio nyumbani kwake, bali amepewa hifadhi na Wasamaria ambao wamejitolea kumsaidia na anahitaji msaada wa matibabu, na anasema wakati akiwa ananyonyesha na kwenye maziwa, badala ya kutoka maziwa ilikuwa ikitoka damu, na si jambo la kawaida, na anasema hakuweza kwenda hospitali kufanya matibabu ama kucheki kuona tatizo ni nini, kwa sababu hakuwa na uwezo wa kifedha. Anaishi hapa ni kwa juhudi tu za majirani ambao wanaamua kumsaidia chakula pamoja na mavazi na hata malazi pia vile vile, na hata nyumba anayoishi Wasamaria ameweza kumsaidia, na muda wote mpaka hivi sasa tunazungumza, mwenye nyumba anaweza akaja akahitaji nyumba yake. Sasa hajulikani kwamba mgonjwa huyu ataenda kuishi wapi. Hatujaishia hapo, lakini pia tumemtafuta msaidizi wa masuala ya kisheria, lakini pia ni jirani wa mgonjwa huyu, namna ambavyo aliweza kumpokea na mahitaji yake mpaka sasa, na namna basi ambavyo unaweza ukamchangia pia hata kwa namna moja ama nyingine kumpatia matibabu ili aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Ni binti mdogo ambaye umri wake ni miaka 24 hivi sasa, lakini aliweza kuolewa akiwa na umri wa miaka 13. Karibu sana uweze kumsikiliza. Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Maria Marilda.
Maria, una umri gani kwa sasa?
Miaka 24.
Miaka 24. Una watoto wangapi?
Wawili.
Mkubwa na umri gani?
Ana miaka 8.
Na mdogo?
Ana miaka 5.
Sawa, tufahamishe historia yako kidogo, kitu ambacho kimetuleta hapa, tufahamu historia yako kwa uchache.
Historia yangu kidogo ni changamoto sana. Nimepitia changamoto ambayo sio ya kawaida. Labda nianzie upande wa wazazi, maana nilivyokuwa kule kwa wazazi wangu ni kwamba ni watu ambao bado hawajawa na maendeleo yoyote. Wao wenyewe hawajasoma, na yani ilikuwa mtoto akifikia miaka 12 anatafutiwa mwanaume, kama ni wa kike anatafutiwa mwanaume. Ndo hivyo, ndo changamoto yangu ilianzia hapo tu. Babangu alinitafutia mwanaume nikiwa na miaka 14.
Wazazi wako ni watu wa wapi? Walikuwa au mlikuwa mkiishi wapi?
Tulikuwa tunaishi Haydom. Tulikuwa tunaishi Haydom, baadaye baba kawa anakunywa pombe, kaondoka. Aliondoka, alioa wanawake mpaka wanne. Baadaye akaondoka, kawaacha tu. Wamama wakasambaratika wote, wakaondoka, kila mmoja akaenda kivyake. Baadaye si watoto tukaja kuna mama mmoja ambaye alikuwa anatulea. Lakini huyu mama baadaye na yeye aliondoka, alihama tu baada ya mimi kupatiwa mwanaume akaondoka.
Mlizaliwa ngapi kwenu?
Tumezaliwa maana wengine hata siwajui. Kwa hiyo mi wengine ninaowajua, wengine wamefariki, wa mbele yangu wamefariki, nikabakia mimi ndio msichana.
Na ni baba mmoja na mama mmoja ama baba ndo mmoja wengine mama tofauti?
Ndio. Ndio.
Baba mmoja mama mmoja?
Baba mmoja, hao waliofariki ni mama mmoja baba mmoja.
Mama tofauti.
Lakini wengine walioko kama sasa hivi Nimefanikiwa kuwachukua wadogo zangu wawili, lakini baba moja mama moja, mwingine baba moja mama tofauti.
Umesema mlikuwa mkiozeshwa kwenye umri mdogo na unasema nao uliozeshwa pia.
Ndiyo.
Uliozeshwa kwa umri gani?
Nilikuwa yani nilichukuliwa tu kama maana nimekaa sana na mwanaume tu kama yani nilikuwa mdogo sana, nilikuwa miaka 13 hivi. Nikawa nakaa nafanya kazi tu, niko naye mpaka baadaye nimekuja kupata naye mtoto. Sasa nimekuwa kuwa. Maana nimekuwa mikononi mwa huyu mwanaume, na mwanaume baadaye na yeye sio kwamba tuligombana, ila mwanaume alipatwa na tatizo mimi sijui, na yeye kwenye familia yake ilikuwa wazazi wamefariki wote. Kwa hiyo amebakia yeye peke yake. Kwa hiyo ilikuwa nimeshangaa tu mwanaume anazidi kuwa mpole baada ya kupata naye hao watoto. Anazidi kuwa mpole kidogo kidogo tu. Nikashangaa mtu yani akiondoka asubuhi anaenda analala karibu na makaburi ya wazazi wake mpaka jioni. Hivyo hivyo baadaye akaja kuondoka moja kwa moja nyumbani. Na alivyoondoka ndio hivyo nikaja kufanyia ubakaji mimi nyumbani na mtu nisiyemjua kabisa.
Wakati mlikuwa mnaishi wapi? Huko huko Haydom?
Ndiyo.
Na umesema una watoto wawili. Hao watoto wawili wote umepata na huyo mwanaume?
Mimi sijui hata niseme nini. Mimi kwa kweli bora niseme ukweli tu, kwa sababu huyu mtoto huyu mkubwa babake ndo huyu ambaye amepitia hiyo changamoto ya kuchanganyikiwa, mimi sijui kilichomkuta. Lakini baadaye mtoto wangu na huyu tulikaanza kuumwa. Huyu mwingine baada ya kufanyia ubakaji mimi niliumwa sana. Baadaye yuko mtu aliyenisaidia nikiwa hospitalini kabisa. Nilikuwa nimeenda hospitalini kwa sababu ilikuwa naumwa sana. Nilivyoenda hospitalini pamoja na huyu mtoto wangu mkubwa, naye ilikuwa anaumwa miguu ilikuwa inakataa. Yaani hata mtoto kusimama anashindwa. Nikaenda hospitalini nikamkuta mtu baki tu akanisaidia, kwa sababu ilikuwa sina namna, sikuwa na hela, sikuwa na kitu chochote. Akanisaidia, lakini baadaye yeye akasema kwa kuwa nimekusaidia basi na mimi nataka ukitaka uendelee kubaki na usalama, kubali.
Akataka kuwa na wewe pia.
Ndiyo.
Huyo mtu alikuwa ni muuguzi, ni nani ama ni mwananchi wa kawaida?
Ni mtu wa kawaida tu.
Ulikuwa ukiishi naye?
Hapana, sijawahi ishi naye. Ni mtu niliyomkuta hospitalini tu.
Ndio.
Ndipo nikajikuta sasa nimepata baada ya kuwa naye, lakini ilikuwa sijaridhia kabisa, sio kwamba nimependa kufanya hivyo. Ni kwa sababu ya ile shida tu na yeye kunibana, kwa sababu nikaona kwamba sasa naweza nikazidi kupata matatizo vile vile. Maana nakumbuka aliyenibaka na vile vile alivyo nilazimisha hivyo nikakubali, na baada ya kukubali ndio ikatokea mimba ya mtoto wa pili. Na changamoto ikaongezeka kabisa, na maana huyu mtu naye kaniacha hivyo hivyo, nikawa nimebaki tu na mtoto wangu huyu mmoja na mimba ya huyu mtoto. Baadaye tu nikawa nasaidiwa na watu baki hivyo hivyo tu hivyo hivyo. Na baada ya kujifungua huyu mtoto mi kifua chote ikavimba, kwa sababu matatizo ilianza nikiwa na mtoto wa kwanza akiwa na miezi 8, tatizo likanianza tu, matiti ikavimba tu, ikajaa maziwa ikabadilika ikawa ni damu tu. Sijatibiwa, sijapelekwa hata hospitali.
Yaani kwamba mtoto akinyonya badala ya kutoka maziwa inatoka damu.
Inatoka damu.
Kwa kipindi chote au ni kwa muda tu?
Kwa nilivyokuwa namnyonyesha nikamwachisha, na hata huyu nilivyompata huyu ndo kabisa mtoto alipofikisha miezi 4, yani ilikuwa ni kwa shida hivyo hivyo namnyonyesha kidogo kidogo. Baadaye maziwa ilizidi kabisa kwa damu, nikamwachisha akiwa na miezi 4.
Baada ya kuona hiyo hali maziwa na badala kwa maziwa inaonekana damu, Ulifanyaje wewe?
Ilikuwa damu, ndio. Sijafanya kitu, nilimwachisha mtoto nikaendelea tu hivyo hivyo tu.
Ulienda hospitali?
Sijaenda hospitali yoyote. Nilikuwa naenda tu kwenye maombi tu. Yaani nilikuwa naomba niombewe tu, niombee tu kawaida tu hivyo hivyo. Ile uvimbe ikaisha, lakini maumivu mpaka sasa hivi inauma. Mapele mpaka sasa hivi bado tu inaanza tu huku ukiangalia imebabuka babuka. Ndio hivyo tu, kuanzia huko kote imebabuka kwa sababu ya haya mapele inawasha.
Na inauma, yani maumivu, nasikilizia maumivu makali sana mpaka sasa hivi. Na hiyo maumivu mpaka nasikia mpaka tumboni. Na ndio kitu ambacho kilikuja kuniletea kufanyiwa operation. Mwaka juzi nilifanyiwa operation. Na hilo tatizo bado inaendelea, maana bado sijaenda kutibiwa. Na sasa hivi miguu imeshaanza kufa ganzi, mikono imekufa ganzi, siwezi tena kufanya kazi yoyote. Ikawa ninahangaika tu hivyo hivyo, naomba tu chakula kwa watu. Nikaja kusaidia mwalimu mmoja akajitolea, kaongea na ndugu yake, kanipa hii nyumba, akaja kunisaidia akajaza udongo. Ndio nikakaa, wengine akaniletea kitanda, mwingine akaniletea vyombo, na huyu mama sijui hata nisemeje tu, Mungu ambariki, maana amenisaidia sana, ananiletea nguo, analeta kila kitu. Sasa hivi navaa niko kama watu wote sasa. Ni yeye tu anahakikisha tunakula, anahakikisha tu kila siku ikifika asubuhi ananiletea chai. Mimi sijui hata nisemeje.
Maisha yako yakoje kwa sasa? Au ukiachana na watu ambao wanakusaidia, pengine kuna labda ndugu zako ambao wanakusaidia, wanakusupport na hali kama hii?
Hapana, hamna ndugu zangu wowote. Hamna ndugu yoyote sasa, kwa sababu baba mwenyewe haipo. Ameondokaga, na alivyoondokaga huko kwa nilisikiaga kwamba aliwahi pataga shida, amevunjika vunjika huko.
Baba mzazi ama baba wa watoto?
Baba mzazi kabisa. Baba wa watoto hajulikani hata mahali aliko, maana aliondoka kabisa katika hali ile, hali ya kuchanganyikiwa, sijui ni nini.
Kwa hiyo wazazi wa watoto wote wawili haujui waliko?
Mi sijui.
Changamoto yako kubwa hasa ni nini ama hitaji lako kubwa hasa ni nini kwa sasa?
Hitaji langu kubwa ni mimi kupata matibabu
Matibabu ya nini?
ya haya tatizo lote nilicho, yani maana sasa hivi nahisi kwamba naumwa mwili mzima kabisa. Sio sasa, sio kifua, sio tumbo, sio mgongo, sio wapi, yani kila mahali inauma. Kwa hiyo nilikuwa natamani, kwa sababu kuna fomu niliandikiwa hapa na
Ulishawahi kwenda hospitali lakini?
nilienda hospitalini, sasa inahitajika hela.
Walikwambiaje?
Walichoniambia hawajanipima kwa sababu hela si hamna, hela hamna. Mimi nikaenda tu nilienda kwa mkuu wa wilaya tu kwamba niandikiwe hata Ya kuchangisha.
Barua ya kuchangisha.
Naweza tu, maana mimi sijui kusoma. Walichangisha kidogo tu, sasa napitia changamoto, unakuta mtu anakupa 200 au anakupa hata 300, anakupa hata 500. Mwingine anakuhoji, unajieleza, alafu baadaye anakuambia hebu weka hata picha yako hapa tuone kweli we ni mgonjwa kweli, mbona unatembea wewe? Hasa mimi nitafanyaje na sina mtu wa kusema kwamba nimwambie aende akanisaidie kutembeza. Nikakata tamaa, maana wengine wananicheka, wengine wananiambia tukuoe, matatizo yataondoka. Kwa kweli nikachoka tu, nikashindwa hata namna ya kuendelea kwenda kutembea. Nimebaki kutulia tu nyumbani.
Kuanzia umeanza kuchangisha una muda gani?
Ni muda sana, kwa sababu
Kuna ambacho chochote ambacho umepata?
imepatikana kitu kama 24,000 tu. Basi tu mimi sijaendelea kwenda kutembea kwa sababu nimeshindwa. Nikitembea sana miguu inakufa ganzi, tumbo linawaka moto, narudi nyumbani tu.
Unaweza kufanya kazi gani labda pengine kwa sasa?
Kwa sasa hivi mimi sitaki nikudanganye, maana hamna kazi ninayoweza, kwa sababu nikisema niamke asubuhi hata kupika chai ya watoto tu, maumivu makali napata. Yaani ile baridi tu yaani naisikia baridi mwili mzima, kama vile yani kila sehemu tu ni vichomi kila mahali. Kwa hiyo siwezi, yani siwezi kitu chochote. Huyu mama ndo anapika chai anatuletea, chakula cha mchana anatuletea, kila kitu anafanya hivyo hivyo. Anatusagia unga anatuletea kidogo, anakuja yani muda wote tu anakuja kutuangalia tu. Kwa hiyo ndio hivyo tu maisha ninaishi kwa sasa hivi.
Kwa hiyo hitaji lako kubwa ni matibabu.
Matibabu, na pia mimi sijui kwa sasa mwenye nyumba akishafika hata sijui mahali pa kwenda kuishi kwa mara nyingine tena. Yani
Pengine mtu akajitokeza na akasema anataka kukusaidia labda kufungulia biashara, ni biashara gani ambayo unaweza ukafanya kwa hali ulionayo?
mimi hata sijui, maana sasa hivi ninachojua mimi hata sijui kitu chochote. Sielewi hata niseme ni biashara gani, kwa sababu kama bado sijaona kwamba mimi ni mzima Nakata tamaa hata ya kutamka tu biashara yoyote, maana biashara bila kutakiwa sasa huo umepata angalau uponyaji kidogo tu. Mimi nikipona tu ndo hapo nitajisikia hata amani kutamka kwamba labda biashara gani nitafanya mimi. Maana sasa hivi mimi hata naona tu mpaka na saa nyingine nakata tamaa sasa.
Wakati tunaingia hapa tumekukuta ukiwa umelala. Pengine maisha yako ukiwa unashinda hapa huwa unafanya nini? Ama maisha yako kila siku huwa inaishaje kwako?
Saa nyingine najilaza tu hivyo hivyo kwa sababu siwezi kusema kwamba nalala muda mrefu. Nikilala muda mrefu nasikia maumivu. Pia naye nikikaa muda mrefu nasikia maumivu, nikitembea muda mrefu nasikia maumivu pia.
Unajua hata baadhi ya ndugu zako sehemu ambapo wapo?
Hapana.
Haujui ndugu yako yoyote popote alipo?
Sijui kwa sababu walivyoondoka wameelekea Morogoro. Sasa mimi sijui wengine, labda kuna waliotangulia, mimi sijui.
Awali mlisema mlikuwa mnaishi Haydom. Ulishawahi kufikiria kurudi Haydom ambapo mlikuwa mnaishi mwanzo, labda pengine utawapata?
Hapana, sitaki kurudi kule maana ndo tukio mbaya iliyofanyika kule. Mimi sitaki kabisa hata kurudi kule.
Kwa jina kwanza mimi naitwa Veronica Mushi, ni paralegal kutoka Babati Paralegal. Nilipopata taarifa za huyu mama ni mgonjwa, kwanza ni jirani yangu. Nilipopata taarifa zake kwamba ni mgonjwa, nilimtembelea. Akaanza kunihadisia historia ya maisha yake, amepitia ubakaji kwanza akiwa kwenye ndoa, kwa sababu aliozeshwa akiwa mdogo. Nilimleta binti ambaye ni dokta aje amcheki. Alikuja akamcheki akasema huyu mama ana shida kwenye maziwa pamoja na ana shida na ana bawasira kutokana na kwamba ameingiliwa kinyume na maumbile kwa muda mrefu na bila kupata tiba. Kwa hiyo inamletea matatizo, ndo maana hata wakati mwingine analalamika anakuwa kama ana stroke hivi, mkono unakosa nguvu na mguu. Kwa hiyo yule binti akashauri kwamba akafanyiwe check up ya mwili mzima ili ionekane tatizo ni nini, hayo maziwa kwa nini anatoa damu, kwa nini yanauma, kwa nini anawaka moto mpaka anapelekea tumbo kuwaka moto na anashindwa kufanya kazi zake. Akilala shida, kukaa ni shida, kutembea ni shida. Kwa hiyo tukafikia katika hatua ya kusema nimuombee sasa msaada, nikampeleka kwenye redio akaelezea matatizo yake, lakini msaada umekuwa ni hakuna, watu wanapiga simu kwa kumkejeli tu, hakuna wanachomsaidia. Tukapata 24,000. 24,000 haitoshi chochote. Wakati huo huo anahitaji kula na watoto wanahitaji kula na pia watoto wanasoma. Huyo mmoja anasoma hapa shule ya msingi Sawe na huyo mwingine naye yuko chekechea. Kumbuka hawa watoto wanahitaji mahitaji yote ya shule na wanahitaji kula. Wao hawajui mama ni mgonjwa au ni mzima, wanahitaji kula. Kwa hiyo mbidi sisi kama majirani tubebe majukumu ya kumsaidia huyu mama, kwamba tunapokuwa na chochote sana sana tunamletea labda unga, saa ingine unapika unaona vitoto viko hapo unaviletea, kwa sababu hawana kitu cha kula, mama yuko ndani. Mara nyingi analala tu, kama hivi leo umemkuta amelala, nyinyi mashahidi. Hamna kazi yoyote anayefanya kuongezea kipato. Kwa hiyo hana chochote humu ndani. Nyumba hii tumefanya kumuombea. Kuna mama mmoja naye hapo ni mwalimu, ndo mdogo wake mwenye hii nyumba. Kwa hiyo tukashirikiana ndo tukaomba akae hapa. Na huyo kijana naye amesema atakuja kwenye nyumba yake muda sio mrefu. Kwa hiyo hapa tunafikiria mwenye nyumba akija huyu mama tunampeleka wapi? Kwa hiyo tunajaribu kuomba kwenye sehemu mbalimbali wananchi, viongozi wanaposikia hili tatizo wamsaidie huyu mama walau tu apate matibabu aweze kusimama na kuendelea na maisha yake.
Na tunaambia ni binti mdogo miaka 24.
Ndio, ni mdogo tu, ni vile amepitia ukatili. Kwa sababu ukiangalia hata kitendo tu cha yeye kuolewa kwa umri mdogo pia ni changamoto, inaweza ikapelekea madhara kwenye mwili wake. Kwa sababu anasema yeye alichukuliwa akiwa mdogo sana, ameanza kupevuka akiwa kwa mwanaume. Kwa hiyo unaona ni tatizo, amepitia ubakaji tangu mtoto. Kwanza ameathirika kisaikolojia, lakini hakusoma kabisa, hajui chochote kuhusu elimu. Lakini mimi nilikuwa nawaomba wananchi, kama wanamsikia huyu mama au wanaisikia sauti hii sasa, ajitokeze tu mtu amkatie tu hata bima. Ndio muhimu sana. Kuhusu chakula hata tutapambana, lakini bima ndio muhimu ili aweze kupatiwa matibabu.
Sawa. Tumeona kwa upande wa mawasiliano, pengine mtu akitaka kumpata mgonjwa, upande wa mawasiliano imekuwa ni changamoto, na wewe ni mtu wake wa karibu na anasema na kuamini umekuwa ukimsaidia. Pengine mtu ambaye anataka kufikisha mchango wake hapa ama kuja kumuona mgonjwa ama kumsaidia kwa namna yoyote ile, anaweza akafanyaje?
Anaweza tu akapiga simu. Kwa hiyo mimi nitatoa namba zangu, lakini nawaomba wananchi kwamba wapige simu tu kama wanataka kumsaidia au kama una mchango wote wa mawazo, lakini sio kupiga simu kukejeli, maana huyu ni binadamu.
Sawa. Pengine tupatie namba zako.
Namba yangu mimi ni 0786 26 23 85, 0786 26 23 85. Lakini
Na mtu akitaka kutuma pesa pengine jina linakuja nani?
Linakuja Veronica Mushi. Lakini pia ana namba zake, lakini hizo namba hawezi kupokea ila kwa sababu alisajiliwa, ni Msamaria mwema tu alimsajilia hiyo laini na akampa na ako kasimu. Kwa hiyo hajui hata imesajiliwa kwa namba kwa kitambulisho gani wala ni jina gani hajui. Kwa hivyo naye hajasoma. Kwa hivyo hizo namba labda tukitoa ni kwa ajili labda ya kumjulia hali tu. Ehe, au kama anataka aelekezwe mahali alipo, anaweza akaongea naye akamwelekeza anaishi sehemu fulani. Kwa hiyo mimi naomba pia nizitaje hizo namba kwa sababu wanaweza wakamjulia hali. Namba yake ni 0788 53 28 50. 0788 53 28 50. Hizo ni namba za mgonjwa moja kwa moja.